Kwingineko, zoezi la kukagua maiti za waathiriwa wa mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya Moi hapa Nairobi itaanza hapo kesho, huku idadi ya waliofariki kufuatia mkasa huo ikifikia 9. Hii ni baada ya mwanafunzi mwingine aliyekuwa amelazwa hospitalini na majeraha kufariki, wakati ambapo simanzi imeendelea kugubika familia za walioangamia. Raquel Muigai ana mengi zaidi.
Sio matarajio ya mzazi yoyote kufikwa na wanachopitia wazazi wa wasichana 9 waliofariki katika mkasa wa moto kwenye shule ya Moi Girls Nairobi. Baadhi yao wakifika hapa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo angalau kupata nafasi ya kuwaona binti zao.
Today we have just come to view the body. Then, as the professor has said, it's not today. There is a process of DNA. So we are just here. We have heard about it. And so we will come tomorrow.
Familia ya marehemu Mary Jengo walifika hapa, nyuso zao zikielezea masikitiko yao kwa kumpoteza msichana wao waliokuwa na matumaini ya maisha mazuri.
Tuliongea na yeye, alikuwa in a jovial mood. Aliniambia mambo mengi about her life, about school, about everybody. So, and she was encouraging.
Mary alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule hiyo, nafasi aliyoipata baada ya kufuzu vyema katika mtihani wake wa darasa la 8 akiwa katika shule ya msingi ya Mukuru. Ni msichana ambaye shangazi yake anasema kuwa alikuwa mwenye furaha na aliyependa masomo.
Alikuwa ananiambia, "Auntie, nitasoma sana." Kwanza kuna kazini yake akaniambia, "Auntie, mimi nitakuja, nitakuwa nakuja tunasoma na Hope juu najua English na najua CRE."
Lakini ni matumaini yaliyokatizwa ghafla kutokana na moto ulioteketeza bweni alimokuwa amelala Mary na wenzake. Majeraha aliyoyapata marehemu hata hivyo yalikuwa ni majeraha yaliyotokana na ukarimu wake wa kuwasaidia wenzake waliokuwa wamelala pamoja katika bweni hilo usiku wa mkasa.
Mary alikuwa hapo, yeye ndiye aliamsha wengine, "Amka, amka, twende, moto, moto, moto." Then saa zile alijaribu kutoka, ikawa moshi imejaa.
Ni uchungu ambao hauwezi kuzuiliwa, lakini maisha yake Mary yatasalia kumbukumbu nzuri kwa waliofuatilia mkasa huu, na aidha shukrani kutoka kwa wenzake kwa ukarimu wake wa kuweza kuwasaidia kuepuka mkasa huo. Raquel Muigai, KTN Leo, Nairobi.